Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya stori kubwa kabisa ambayo inazungumziwa na watu wengi, inaogopesha, inasikitisha. Stori hiyo ni ya Baba Levo. Moja ya posti yake safi kabisa ni posti ya Mheshimiwa IGP Wambura ambapo alikuwa anavishwa cheo. Hapa ndo alikuwa anapandishwa cheo IGP Wambura, lakini maneno ambayo ameandika Baba Levo, naona maneno, ujumbe huu upo serious kiukweli, una userious ndani yake. Tumemzoea Baba Levo ni mtu wa furaha, ni mtu wa kuchekesha, ni mtu wa maigizo maigizo, lakini kwa ujumbe huu inaonekana kuna jambo limempata, kuna jambo linataka kumkuta. Ameposti picha hiyo ya IGP Wambura huku akiwa na Mama Samia, Mama Suluhu Hassan, rais wa Tanzania huyu. Lakini amekuja akasema hivi: mzee wangu IGP Wambura, naomba unipe ruhusa na nafasi nije ofisini kwako nikuone. Nipo kwenye wakati mgumu, napitia manyanyaso kutoka kwa polisi mwenye cheo. Oh. Yupo kwenye wakati mgumu, anapitia manyanyaso kutoka kwa polisi mwenye cheo. Hayo ni maneno ya Baba Levo. Lakini akamalizia kwa kusema hivi: tofauti na posti hii, nimeandika barua pia ikufikie ya kuomba kupata nafasi ya kuja ofisini kwako. Tofauti na ujumbe hii na posti hii, ameandika barua kabisa imfikie IGP Wambura huyu amsaidie, ananyanyasika huyu ni mkuu wa polisi. Polisi wote unaowafahamu wako chini yake. Unaona bana, ameombwa na Baba Levo. Baba Levo yupo kwenye kipindi kigumu, Baba Levo yupo kwenye wakati mgumu sana. Ukiona mtu anafikia mpaka kuandika hivi, kuposti ujumbe kama huu, ujue kuna shida ndani yake. Huenda hatujui shida ni ipi. Inaweza kuwa shida ni ya Baba Levo mwenyewe au shida ni ya askari ambaye inasemekana anamnyanyasa Baba Levo, hatujajua. Lakini ni swala la muda tu, ni swala la muda. Muda ni hakimu mzuri sana wa mambo yetu. Muda tu tumpe muda. Lakini na wadau na wenyewe walikuja akaanza kuzungumzia issue hii, akiwemo mastaa mbalimbali, akiwemo Edo Kumwemba, naye alisema hivi: kwa posti hii tu ameshaacha kukunyanyasa. Kwa posti hii tu ameshaacha kukunyanyasa. Lakini huyu mwingine alikuja akamshauri Baba Levo akasema hivi: fuata taratibu za kiserikali, nenda kituo cha polisi au fungua kesi. Akamalizia kwa emoji zake safi kabisa za kucheka. Fuata hatua zile za serikali bana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka akasema, muhaho umekupata, si unajifanya mchikamu, wacha wakutie adabu uweze kutofautisha kati ya raia na askari. Oh, wacha wakutie adabu uweze kutofautisha kati ya raia na askari. Hamna tofauti kubwa sana hapa. Wote wako chini ya sheria, wote wako chini ya katiba. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: yamekukuta yapi Baba Levo? Oh, yamekukuta yapi baba wa Levo? Lakini huyu hapa du, pole sana, lakini njoo Baba Levo, nipo ofisini mwanangu. Oh, Justin huyu eti anamwambia njoo Baba Levo, nipo ofisini. Lakini huyu hapa Maisha Love du akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine naye akaweka komenti yake safi kabisa akasema, pole Baba Levo, huu mwaka mgumu sana, Mungu akusaidie. Oh, pole sana baba wa Levo, mwaka huu ni mgumu sana, Mwenyezi Mungu akusaidie, akusaidie sana. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema kwamba ushatoka na mke wa mtu, ngoja wakunyoshe sasa. Ushatoka na mke wa mtu, ngoja wakunyoshe sasa. Lakini huyu mwingine naye aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: sasa hivi ni samahani ndio nyingi kuliko umati wa kuipokea Argentina. Oh, lakini huyu hapo alikuja akasema hivi, una mwili mkubwa sana kaka, alafu unakuaje kulia lia? Una mwili mkubwa sana kaka, inakuaje unalialia baba wa Levo hiyo? Lakini huyu hapa mwingine naye aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, yani polisi sijui wana shida gani?
Kutumiaga cheo kunyanyasa mtu, yani wanaboa sana. Oh, polisi wana shida gani? Kutumia vyeo vyao kunyanyasa walaia ambao wao polisi yani hey, polisi bana, yeye ni kwa ajili ya kulinda raia na usalama wake, eh? Kulinda watu na usalama wake yani yeye ntakiwa sisi atulinde, sio kutunyanyasa. Oh, wadau hao wanazungumza mambo mengi, lakini huyu hapa naye aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, kama hajaacha mara moja basi huyo jamaa ana roho ngumu sana. Oh, kama hajaacha mara moja basi huyo jamaa ana roho ngumu sana. Lakini huyu hapa ni mbali sana kuprotect before IGP, kuna makamanda wengi sana chini yake, yani IGP asikilize kazi ya ediviation kama hiyo ni sawa kumpelekea rais kesi na kumwaacha walioko chini yake. Akaweka emoji za kucheka. Oh, kwa Baba Levo karuka stage kubwa sana, yani karuka hatua kubwa sana eh? Huyu jamaa anatolea mfano ni sawa unaamka hapa unampelekea rais kesi, wakati huku kuna watu kibao ambao wanaweza kumsaidia eh? Kabla tujamfikia waziri mwenyewe, yani kuna watu kibao sana hapa nyuma eh? Huyu jamaa anashauri Baba Levo ameruka sehemu kubwa sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba pole sana kaka, Waswahili wanasema ikiuma sema. Lakini huyu hapa mtoto wa Kigoma hatishiwi kifala. Mtoto wa Kigoma hatishwi kifala, hivyo njoo twende kwa babu tufanye jambo. Lakini huyu hapa da bado tu hii vitu ipo. Haya mambo bado yapo. Huyu kwa babu tukafanye mambo, hii kweli inaweza ikawezekana. Lakini huyu mwingine alisema akasema hivi, nahisi kuna kitu umetuficha hapo. Oh, kuna kitu umetuficha hapo. Oh, Baba wa Levo, kuna kitu ambacho umetuficha hapo. Lakini huyu naye aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, kama watu wanaweza kutendea miti mibichi inakuweje kwa mti mkavu eh? Wanatendea majambo kwa miti mibichi inakuweje kwa mti mkavu? Kama wewe unapitia kipindi kigumu hivi, kwa sisi ambao hatuna hata nafasi ya kuomba kuonana na IGP, akaweka emoji za kucheka eh? Ehe, lakini huyu naye aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, sasa kila anayenyanyaswa akienda kwa IGP, hiyo ofisi itajaa watu wangapi? Ndio maana kuna vituo vya polisi, mkuu wa wilaya au mkoa, acha kujiona we wa maana sana, hanangwa wewe. Oh. Lakini huyu hapa alisema njoo kijana wangu nitakuhudumia. Oho. Komenti ni nyingi sana katika peji hii ya Baba Levo. Baada ya kuandika ujumbe huo, komenti ni 683, lakini sisi tumepitia tu baadhi ya komenti, huku likes ikiwa 24,578. Na kusiweka komenti yako hapo chini. Je, ni haki Baba Levo alichokifanya kuandika ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram wa kumuomba IGP? Ni mtu mkubwa sana kumuomba aonane naye kwa kutumia njia hii hapa. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.